Nimeshuhudia jezi ya Simba.
So mpenda mpira huyu. Anapenda sana mpira.
Anapenda mpira, ameamua mlete.
Na mimi nimlete.
Bila shaka ahadi yake ya kukupeleka Zanzibar, ya kumpeleka Zanzibar ilikamilika.
Alinipeleka Zanzibar.
Kaenda Zanzibar baada ya kubeba ubingwa, mkarejea mkakaa siku ngapi kwanza?
Tulienda Zanzibar, tulikaa siku mbili. Jumamosi na Jumapili. Kweli hadi yake ilitimia.
Katika mechi ya mwisho ulikuja na mtoto mmoja, leo umekuja nao wote wawili hawa hapa.
Huyu mtoto wangu huyu anaishi Nairobi. Kwa hiyo anaishi Nairobi huyu. Kwa hiyo mechi kama hii kubwa lazima aje. Huwa anakuja kuangalia mechi. Japo huyu anapenda Simba, huyu anapenda Yanga.
Washagawanyika moja kwa mama, moja kwa baba.
Moja kwa mama, moja kwa baba.
Na mmechukulia kama walivyo.
Kama walivyo, mpira ni furaha. Baadaye hawa watakuja kuchagua wenyewe Azam, Singida United, huko Lipuli ya Iringa, shauri yao.
Swali sana na usajili mpya bwana mnao na wachezaji wapya wengine wanaanza leo. Vipi kama Yanga amejipangaje?
Usajili mpya ni mzuri. Kuiangalia Yanga hii ni raha kuliko kuangalia connection ya Irene Uwoya. Yanga inaleta raha sana. Yanga ipo juu sana.
Nini ambacho nakitazama kwa mchezo wa leo kwa ujio wa wachezaji hao wapya?
Nataka nikaangalie miguu ya Aziz Ki inavyochanganya changanya.
Beauty beauty leo.
Beauty beauty.
Shemeji,
Leo tuna beauty beauty.
Niambie.
Leo
umekuwa mtu wa kwanza wewe na watoto wako kuingiza rangi nyekundu hapa ndani zenye nembo ya Simba na SportPesa, wakati wenzako wote wametoa neno hili SportPesa.
Hao waliotoa naweza kusema kwamba ni hawakumbuki fadhila. Kwa sababu unavotoa hapa, mimi naona unaharibu show ya nguo. Mimi siwezi kutoa kwa sababu hii nembo ni nembo imeshajulikana kwamba yeye tena sio mdhamini, huwezi kutoa eti kwamba kufuatisha watu. Mimi siwezi kutoa.
Wewe umechukuliaje hilo swala?
Kuna utoto unafanyika wa kufuatishana. Huyu akishatoa na mwingine anatoa, huyu akitoa na mwingine anatoa. Kwa mimi siwezi kutoa.
Na
alafu ile kuhusu hii ukitoa hii unamnyima hata yule alitangaza biashara yake vunja bei. Ina maana utamfanya asiuze ule mzigo uliokuwepo sasa hivi. Kwa sababu watu wataogopa tukivaa SportPesa tutaambiwa. Ndio maana kiongozi wa Simba jana, sina uhakika kama ni Magoli au nani, alisema kwamba ya nini utoe? Kwa sababu unapotoa hii kesho yule mdhamini atauza wapi? Hizi jezi zilizobakia anaziuza, anamuuzia nani? Unapotoa je, umthamini? Mwanzo alikuwa haja kuhudumia, alikuhudumia. Unatoa kwa kashfa ili iweje? Utamtisha hatari kuwepo. Ina maana akiondoka Mbeti, amekuja mume official kuwekeza, utamtoa Mbeti kisa mume amekuja? Hapana, mthamini yule aliyokuwepo. Hiyo ndio nasema kwamba watu wa Simba msing'oe hizi. Mthamini aliyekuwepo na mthaminishe vunja bei ili apate kumaliza mzigo wake.
bwana dada, kwa mara nyingine shemeji, kwa namna ambavyo natazama kikosi cha Yanga sasa hivi na ndani yake kuna mchezaji ambaye Simba wanamtaka, Manzoki, unamzungumziaje?
Yaani huyo leo ndo nataka nimwangalie sana. Kwa sababu wale alishacheza Mayele na yuo Mazoki. Kwa hiyo utakuwa mpinzani mkubwa sana leo.
Unahisi anaweza kuwasaidia endapo atasajiliwa?
Atasaidia kwa sababu anamsifia na mimi ndo nataka nimuone kweli anatufaa.
Na unahisi anaweza kuwafaa?
Mpaka nimwangalie.
Mechi ya leo umetarajia kushinda au unacheza kwa sababu tu kuweka kikosi sawa?
Hilo bala ya kufungwa mimi nishakataa tangu mwaka jana. Nishawasema Simba, nishawasema Yanga. Hawa wageni watu watandike kweli kweli. Hii ni story ambayo haivunjiki. Unafungwa leo, story inaandikwa kwamba umefungwa. Leo si hatutaki masiala yale ya kufungwa. Kujaribisha wachezaji mpaka 800 ili tufungwe, mimi sitaki. Tucheze mechi leo tuwafunge watu.
Vipi mkifungwa?
Nitaumia sana.
Kwa nini umie na umeahidi nini endapo mtashinda au mkifungwa?
Sijaahidi chochote, nimeahidi tu kwamba mpenzi wangu nitazidi kumpenda zaidi.
Mtazidi kufurahiana. Ndio vizuri sana. Wewe je?
Mimi nitafurahi tu.
Ukifungwa, yani akifungwa Yanga, kazi yako ni kumfariji.
Nitamfariji kwa sababu sikafungwa.
Sawa sawa, asante sana.